Hatimaye baraza la mitihani nchini limetoa matokeo ya wanafunzi wa shule ya upili ya St. Anthony Naburereya katika kaunti ya Bungoma baada ya matokeo hayo kuzuiliwa kwa kipindi cha siku 30 kufanyiwa uchunguzi kwa madai ya udanganyifu.
Siku 30 za hali ya wasiwasi na tumbo joto katika shule ya upili ya St. Anthony Naburereya iliyoko kaunti ndogo ya Bumula, kaunti ya Bungoma. Lakini kwa sasa walimu, wazazi na wanafunzi wa shule hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya matokeo hayo kutolewa siku ya Jumanne wiki hii.
Otherwise.
Matokeo yao yalikuwa yamezuiliwa na baraza la mtihani nchini KNEC baada ya tetesi kwamba walihusika na udanganyifu kwenye mtihani huo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Irene Osiula, wanafunzi 94 walifanya mtihani huo, 72 walipata matokeo yao kwa sasa huku 22 wakiyakosa.
Received the results of our school, St. Anthony's Naburereya, which had been withheld. We want to thank KNEC for working within their timelines. We were urged to be patient for 30 days. The 30 days are yet to expire, but we got the results on Tuesday, 8th of January. And in the results, 72 candidates got their results out of the 94 who sat for that examination.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya wanafunzi wa shule ya upili ya Naikara Mix katika kaunti ya Narok kupokea matokeo yao baada ya kuzuiliwa na baraza la mtihani nchini kwa madai sawia na hayo ya udanganyifu. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo John Kuyo, wanafunzi 123 kati ya 198 waliosajiliwa walipata alama zitakazowawezesha kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja, akiongezea kwamba bidii yao ndiyo iliwawezesha kupata alama hizo ambazo ziliwashangaza wengi. Kando na baraza hilo la mtihani ndiyo chanzo cha kuzuiliwa kwa muda hadi uchunguzi wa kina kukamilika.
We are celebrating today because they were shortly withheld by the Kenya National Examination Council, and they were released this morning. We did exam KCSE 2018 very well with proper management.
Takwimu ya baraza la mtihani inaonyesha kuwa takriban wanafunzi 660,204 walifanya mtihani huo mwaka jana wa 2018. Kati yao wanafunzi 315 walipata alama ya A, 3417 walipata alama ya A ondoa, 4268 walipata alama ya B chanya, 16,403 walipata alama ya B, 26,156 walipata alama ya B ondoa, huku 20,131 wakipata alama ya C chanya. Hata hivyo, wanafunzi 100 hawakupata matokeo yao kwa madai ya udanganyifu. Isitoshe, walimu waliohusika kwenye udanganyifu huo hawakusazwa, kwani walimu watano waliachishwa kazi huku 57 wangali bado wanachunguzwa zaidi. Lydia Okeo.